Juzi wakati anahojiwa ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwepo na mimi nilitoa machozi. Alisema Isa sielewi, naona kama mwaka huu nitakufa. Yaani kama aliongea yeye binadamu na atakufa, lakini sisi ambao tunamtegemea yeye, kwa sababu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, ila la pili ni yule ambaye Mwenyezi Mungu anampa riziki ili akupe wewe. Kwa hiyo sisi ambao tunamtegemea Diamond, mambo yetu ya kodi, mambo yetu ya nini, maisha yetu yaende, tukalia ujue. Afia akawa anatushangaa, mbona mnalia? Mimi ikifikia muda mimi nitakufa.
Kwa hiyo hebu weka hili wazi. Kwa hiyo Diamond tayari ashajitabiria kifo.
Kwa hiyo yani Mondi anaongea sana mara nyingi kwamba naona kama mwaka huu mimi nakufa. Sasa bana. Kwa hiyo huwa sisi tunalia. Na sisi ni kwa studio tunasikia ngoma ile ngoma ya Kofi, biti zake na nini kwa anatusikilizisha.
Nenda yuko mikoani sasa hivi.
Show zinaenda show gani?
Anafanya show za club sasa hivi Harmonize.
Za club. Kweli mnaweza kufanya show za club? Kweli.
Mashabiki zake wa club yani.
Kweli kaka, kweli. Umetokea Wasafi. Kweli hizo show ni za Zuchu na Zuchu show afanye.
Kwa hiyo Harmonize kufanya show za inda club ni kama bure kabisa.
Club. Sasa si bure hizo show zake mwenyewe. Yaani anatoa kwa 2000 anaingia huko, yaani mwenyewe ajitekenya mwenyewe.
Ajitekenya hapo acheke.
Cheka kweli. Ni bwana mdogo ambaye tumempika. Sasa asituangushe kwa muda ambao sisi tumetumia kumpika. Asituangushe na asitie huruma kumposti Simba. Narudia tena. Asitie huruma kumposti Simba. Kumposti mtu ambaye umpendi ni unafiki na huo ni wanawake. Afanye kazi yake. Mimi nitakufunga tu. Sababu sasa hivi mdogo wetu ana hali mbaya na anatia huruma kwa Diamond. Nakuibia siri. Ukiwa kama sio Muislamu, yes Muislamu msanii akusaidie.